Kisa cha Hud-Hud huyu, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wakati Suleimani yuko na jeshi lake analikagua, watafaqada tair, anakagua hamuoni ndege mmoja. Mbona simuoni Hud-Hud hapa? Hivi hapa amekimbia. Suleimani anakagua gwaride, anakagua paredi, anakagua taburi. Mali la ara alhudhud am kana min alghaibin, simuoni yuko wapi? Amekimbia, haji kwenye gwaride hili. Lau adhibannahu adhaban shadida, wallahi nitampa adhabu iliyokuwa kali. Kwa nini? Amekhalif. Muda huu alitakiwa awe ndani ya paredi, awe kwenye mstari. Au la adhbahannahu, au nitamfanya kuwa kitoweo leo. Au la yatiyanni bisultani mubin, ima aje aniletee hoja iliyokuwa kubwa ya kumfanya aepukane na hiyo adhabu. Famakatha ghaira baidi, muda si mrefu katulia, anajifikiria Suleiman. Faqala ahattu bima lam tuhittu bihi wajituka bisabain binabain yaqin. Anamwambia Suleimani, mimi bwana pamoja nimekhalifu katika jeshi hili, lakini nimekuijia kutoka Saba, ardhi ya Yemen kule, na mambo ya yaqini ambao wewe Suleimani huyajui mambo hayo, pamoja na utume uliokuwa nao, pamoja na jeshi la majini uliokuwa nalo, na wanadamu uliokuwa nao, lakini nakuja na habari na yaqini kwamba wewe huijui habari hiyo. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Nimemkuta mwanamke amepewa kila kitu na jamaa zake, amefanywa kuwa mtawala, malkia, tena ana kiti cha enzi cha utawala. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimemkuta yeye pamoja na watu wake wanalisujudia jua kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili fahum la yahtadun. Nimekuta shaitani amewapambia matendo yale wanaoyafanya. Nimemkuta shaitani kawazuia katika njia iliyokuwa ya haki na wao hawajaongoka. Kisha angalia ghariza, angalia hisia, angalia mari walokuwa nao umma. Wewe unalala unakoroma, wenzio wanafanya kazi ya dawa, wanyama wanafanya kazi ya dawa, ndege wanafanya kazi ya dawa. Angalia hisia iliyompelekea, anasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhaba'a fi samawati wal ardh wa ya'lam ma tukhfuna wa ma tu'linun. Hivi kwa nini anapata hisia ya uchungu? Hivi kwa nini? Kwa nini hawa? Mpaka Malkia Balqis anakuja kusilimu, anakuwa mmoja wa wake wa Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Nani sababu? Ndege mdogo. Wewe uko hapa hujui fera wakoje, wewe uko hapa hujui misungu wakoje, wewe hapa kazi ubwanyenye. Ndege Hud-Hud anakuwa ana hamasa, ana ghariza, ana hisia juu ya dini, juu ya Allah. Wewe upo tu sababu ya kusilimu umma, ndege Hud-Hud. Mimi na wewe tunafanya nini?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.